Mheshimiwa Balozi, nianze kwa kukushukuru kuona umuhimu kwamba na sisi pamoja, hii ilikuwa ni ratiba yako, lakini ukaona kuna umuhimu wa kumkaribisha Mheshimiwa Waziri wa Maji pamoja na wataalamu walioambatana nao. Waheshimiwa maaskofu, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza mimi niwapongeze kwamba yote ameshasema Mheshimiwa Waziri wa Maji, lakini hakuna mahali utafanya jambo kama Mungu hajaweka mkono wake. Lakini ili Mungu aweke mkono wake lazima kuna watu wanamwakilisha. Mimi katika uelewa wangu mdogo wa eneo hilo la dini, najua nyinyi ndio wawakilishi wa Mungu. Kwa hiyo kufika kwenu hapa na sisi kupata hii nafasi ya kuungana na nyinyi, tayari tuko mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo muendelee kutuombea sisi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais yale majukumu tuliokabidhiwa ya kuwatafutia Watanzania maji safi na salama yaweze kutimia. Manake bila kuwa na amani ambayo nyinyi mnatuombea, yote haya matamanio tulionayo hayawezi kufika. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba, mtuombee, muiombee nchi yenu, maisha yawe ya amani, kusiwe na mivurugano, tuweze kufanya kazi ile ambayo tunafanya kwa niaba ya Mungu. Baada ya kusema hayo, niendelee kuwashukuru Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Balozi, tuendelee kukushukuru sana. Maanake huu muunganiko wako kila mmoja anautamani, sio wa kawaida. Huko kote tulikopita ni sifa zake tu tunapokea. Tena tulianza kuzipokea kabla hatujaja. Tulienda kwenye ubalozi kule Tanzania wa Italy. Mheshimiwa balozi kule ambaye anawakilisha nchi yake kwetu kule akasema, "With Congo everything is okay, everything you will not get any trouble." Hiyo ni sifa moja nzuri sana. Kwa Mheshimiwa Balozi, Mungu ameweka mkono wake kwenye kazi uliopewa, endelea kuifanya na tutafika mbali pamoja na wewe. Asanteni sana.